Mwanantala Update.
Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli, mgombea wa urais kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, akiwa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, amezindua kampeni ya CCM kwa mgombea wa urais, wabunge na madiwani nchi nzima na kuwaomba wananchi kuipa ridhaa CCM ya kuongoza kwa miaka 5, akiahidi kuwainua kiuchumi na kujenga taifa lenye uzalendo na maslahi kwa wananchi.
Tanzania mtuamini, na tunaamini kwa nguvu zake Mwenyezi Mungu haya tutayaweza, kama ambavyo tumeweza kuyaweza yale tuliyoyatekeleza katika kipindi cha miaka 5. Hata kuhamia hapa Dodoma tumeweza. Ndugu zangu, nimejitahidi kueleza kwa kifupi baadhi ya masuala tunayoyafanya kitaifa, lakini hapa Dodoma pia eneo ya maeneo mbalimbali ikiwemo kwenye eneo la mji wa serikali uliopo Mtumba, ambapo pia tunajenga barabara yenye urefu wa kilomita 51. Hali kadhalika tumetumia takriban shilingi bilioni 14.5 kwa ajili ya upanuzi wa vituo vya afya 22 na ujenzi wa hospitali ya wilaya 3. Lakini pia tumeimarisha hospitali ya Benjamin Mkapa na pia tunaendelea na ujenzi wa hospitali mpya ya Uhuru pale Chamwino, ambako pia hivi sasa tunajenga Ikulu mpya. Tumeshamaliza kuzungusha ukuta wote wa Ikulu kilomita 27. Aidha, tumekamilisha ujenzi wa kituo kikubwa cha umeme pale Zuzu. Kwa hiyo Dodoma hapa takuwa na tatizo la umeme. Kwenye miaka 5 ijayo tumepanga kuendelea kuboresha jiji la Dodoma liwe la kisasa zaidi, ikiwa ni pamoja na kujenga barabara ya mzunguko ya njia 4. Barabara hii itakuwa na urefu wa kilomita 110. Tenda zimeshatangazwa na makandarasi wameshapatikana wawili. Sehemu moja itakuwa na kilomita 60, kontrakta mmoja, na kontrakta mwingine atakuwa na kilomita 50 na kitu, 52. Pesa zipo, mkataba umeshasainiwa. Baada ya mobilization wataanza kujenga. Ninyi watani zangu Wagogo mnaiita Outer Dual Carriageway Ring Road yenye urefu wa hizo kilomita 110 ambayo itaanzia Nara kule Nara kupitia Veyula, Mtumba na kuzunguka tena. Itakuwa na njia 4. Hii barabara itakuwa ya kisasa. Nasema itakuwa ya kisasa. Itatengeneza picha nyingine ya jiji la Dodoma. Kama nilivyosema, kandarasi yupo, wako makandarasi wawili na mkataba tayari umeshasainiwa. Na gharama ya fedha ambazo zipo ni bilioni 415 na fedha zipo. Tutaanza pia ujenzi wa uwanja mkubwa wa kisasa wa ndege kule Msalato kama nilivyosema, na ujenzi wa bwawa la kuhifadhi maji la Farkwa pamoja na uwanja mkubwa wa michezo kama nilivyoahidi wakati nazungumza hapa. Yako mengi ambayo tutayafanya na tutayafanya pamoja kwa sababu na mimi niko hapa. Kikubwa tupeni kura, twende tukaongoze.
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na namuomba tujalie afya, uzima na nguvu tuweze kuendelea na safari yetu ambayo inaanza leo kuendelea katika awamu ifuatayo ya uongozi wetu. Mheshimiwa, niwashukuru sana wananchi wa Tanzania, wana CCM na wananchi wa Tanzania kwa ushirikiano wao waliotupa katika miaka 5 iliyopita na kuweza kufanya yale ambayo tumeyafanya kwa kishindo. Mheshimiwa au waheshimiwa mliopo, naomba nichukue nafasi ya adhimu pia kuwashukuru sana wana CCM na Watanzania waliopo ndani ya uwanja huu leo. Uwanja umefurika, shughuli ni watu na watu tupo, wana CCM tupo wenye shughuli. Mwenye macho haambiwi tazama. Angalieni shughuli ya jana, lakini na shughuli ya leo. CCM oye! Nani kama CCM? Wataweza. Nawashukuru sana.
Hii ni Mwanantala Update. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mimi ni Rahel Nyabali.
Mwanantala Update.